Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wa kipindi chetu hiki cha mafundisho ya ndoa yanayoletwa kwenu nami mtumishi wa Mungu Dr. David Swin Mapunda. Niwakaribishe tena nikiamini kwamba wengi wenu mtakuwa mmefuatilia vipindi vyetu vilivyopita na kwamba sasa tunaweza kuingia kwenye hatua nyingine ambako leo tunatazama nafasi tano za mwenza katika maisha ya ndoa. Jambo hili ni muhimu sana kwa sababu tusipolijua na wale ambao hawajawahi kulijua limewaletea matatizo mengi sana. Sasa kabla ya kuendelea, labda tupate nafasi kidogo ya kumwalika uwepo wa Mungu ili mambo yetu yaweze kwenda vizuri. Asante Mungu unayeketi mahala pa juu palipoinuka, tunakushukuru kwa sababu ya ulinzi wako kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya neema ya kutupa ufahamu na kutupa teknolojia ambazo zinatuwezesha kufanya wajibu wetu katika eneo zima la elimu. Asante kwa sababu ya wanandoa na wale ambao wanataraji kuwa wanandoa ambao watapata fursa ya kutazama kipindi hiki. Mungu nikusihi sana, kusikiliza kwao kusiwe bure, maana wanatumia gharama kwenye simu zao, kwenye mitandao, kwenye kompyuta zao kuweza kushiriki kipindi hiki. Mungu nikusihi sana, endelea kuhesabia faida na wala sio hasara kwa namna ambavyo wanatumia mali zao kwa ajili ya kufuatilia mafundisho haya. Tembea na kila mmoja, tembea na mimi, nipe maneno ya kusema, maana maneno yangu hayawezi kuwasaidia jambo lolote watazamaji hawa, lakini maneno yanayotoka kwako yanaweza kuwa na msaada. Fanya kila unaloweza Mungu kuhakikisha kwamba watoto wako wanakipata kile ambacho umekikusudia. Ni katika jina lako takatifu Mungu nimeomba nikiamini, amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama nilivyosema, ndugu watazamaji wa kipindi chetu hiki cha mafundisho ya ndoa, ni kwamba tumetazama vipindi viwili vilivyopita juu ya mikakati ya namna ya kukabiliana na upungufu wa elimu ya mambo ya ndoa kama ambavyo tumeupata kutoka kule nyuma. Kama nilivyowaambia wakati ule ni kwamba wazazi wetu walikuwa na nafasi ya kutupa elimu ya ndoa, lakini inawezekana kwa namna fulani walishindwa kufanya. Lakini tukapita sehemu ya pili tukasema marafiki wale ambao labda ni wakubwa, tukaona na wao labda walichemka hawakuweza kutusaidia. Sehemu ya tatu tukaona wanandoa waliopo kwenye ndoa, na hawa watu kama ninavyoweza kuwaelewa ni kwamba ndoa inaweza ikafundishwa kwa njia ya matendo, lakini ndoa inaweza ikafundishwa kwa maelekezo ya mdomo. Matendo ni kwamba pale ambapo watu wanaishi, kwa mfano baadaye tutakuja kuona kwenye maeneo ya kuambatana. Unaweza ukawa huko kijana single, lakini ukaona wanandoa fulani wana utaratibu wa kuambatana, wana utaratibu wa kwenda mahala wakafanya jambo fulani, wakapata juisi, wakapata chakula pamoja na familia yao. Yapo mafundisho ya namna hiyo. Unaweza ukapata kitu na ukaanza kutamani kwamba siku nikiwa mwanandoa nitatamani maisha ya mtu fulani. Kwa nini? Kwa sababu matendo yao katikati ya jamii inayowazunguka yamekubariki na hivyo yakakufanya utamani kuingia kwenye taasisi ya ndoa. Mimi niwahakikishie wale wote ambao mnatamani kuingia kwenye taasisi hii, taasisi hii hatima yake imewekwa kwenye mikono ya wanandoa wenyewe. Ukiamua kuwekeza, ndoa ni mahala pazuri sana pa kukaa na huwezi kutamani kutoka. Lakini kiukweli kama hutawekeza, ukiamua kuichukulia poa ndoa kama tulivyosema kwenye vipindi vya mwanzoni kabisa, utatamani mwenza wako afariki ili upate labda plan B. Lakini kama tulivyowahi kusema mahala pengine ni kwamba makosa yanaweza kufanyika kwenye ujenzi wa nyumba. Ukarekebisha chumba, nyumba ilikuwa non self, ukaivunja mahala fulani ukatengeneza ikawa self contained. Lakini kwenye ndoa ukifanya makosa mwanzoni, nafasi pekee inayobaki ni namna ya kuona yale makosa unayarekebishaje kwa njia ya mafundisho kama ambavyo tunafanya hivi. Kwa hiyo niwashukuru sana wale watu ambao mmejitahidi kufuatilia session zote. Nimepokea maoni mengi, watu wakiuliza mbona hatupati mwendelezo, mbona hatupati mwendelezo. Niwashukuru kwa wale ambao mmetoa michango yenu juu ya masahihisho ya kufanyika katika vipindi vyetu, na baadhi yenu masahihisho kama mnavyoweza kuona tumeyafanyia kazi na tunazidi kuboresha kadiri inapoitwa leo, na tunaamini kwamba kadiri tunavyozidi kwenda tutakuwa na vipindi vizuri zaidi ambavyo vinahusisha pia mawazo ambayo mmetoa. Niwashukuru wale wote ambao mmekiri kwamba ndoa zenu zimefaidika, zimenufaika na mafundisho haya na kwamba mnaanza kuona mabadiliko katika ndoa zenu. Ni muda mfupi tumeanza mpango huu, lakini ninaamini kwamba yale mnayoyasema ni ya ukweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama nilivyotangulia kusema, leo tunajaribu kuangalia nafasi tano za wanandoa katika ndoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nafasi ya kwanza ambayo tunataka tuiseme ni juu ya wanandoa Kuwa wasaidizi. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo kama tulivyosoma wakati ule, ni kwamba ile sura ya pili, Mungu anamtazama Adam kama binadamu wa kwanza kumuumba, anamuona kwa kuwa Adam kama mwanamume ana mapungufu ya namna fulani, na Mungu anaona ukamilifu wa Adam na majukumu yake yote aliyomkusudia yanahitaji mtu fulani aweze kucomplement, aweze kukamilisha pale ambapo Adam anapungukiwa. Kwa hiyo nafasi ya kwanza ya mwanandoa ni usaidizi. Lakini Biblia inasema usaidizi wa kufanana na, alipomtengenezea Hawa anasema msaidizi wa kufanana naye. Kwenye vipindi vyetu vijavyo tutaona namna gani tunafanana kwenye maeneo gani. Lakini leo tuseme juu ya mwanamke au wanandoa na sehemu ya kuwa msaidizi. Unamsaidia mwenzio nini? Bwana asifiwe. Hili ndio swali la msingi sana. Hapa sasa tunapozungumza, tunazungumzia jambo la kumsaidia mwenzio kukamilisha kile ambacho Mungu amemkusudia au wajibu wake katika dunia hii. Watu wengi sana, wanaume, samahani sana wanaume wenzangu, lakini wanaume wengi sana tumekosa kuwatumia wanawake vizuri kwenye eneo la usaidizi. Wakati mwingine tunapata frustration, wakati mwingine vichwa vyetu vinajamu kwa sababu tumesahau nafasi ya mama tuliye naye, mke tuliye naye, kwamba Mungu alimpa heshima ya kuwa msaidizi. Na msaidizi maana yake upo wajibu ambao huyu mama anatakiwa aufanye ili kukamilisha wewe kwenye mahala ambapo wewe unapungukiwa. Kwa sababu Mungu alijua kwa hakika kwamba hakuna namna huyu mwanamume atasimama na kukamilika akiwa mwenyewe. Haiwezekani. Mungu alishaliona hilo. Na kwa sababu Mungu ndio injinia wa wanadamu, sisi wanadamu tutakuwa tunajidanganya kwamba unaye mke lakini humpi fursa ya kukusaidia kwenye kukamilisha malengo yako. Lakini pia jambo lingine ambalo ni muhimu sana, wanawake ni kwa kiasi gani mmetambua kwamba nyinyi mnayo fursa ya kumkamilisha mume wako? Ni kwa kiasi gani umelijua hilo? Wanawake wengi, samahani kwa hili, wanawake walio wengi hawatambui nafasi yao kwamba Mungu aliwaleta kwa ajili ya kumkamilisha mwanamume. Mwanamume alikuwa na mapungufu fulani fulani. Ndio maana Mungu akasema ninakuleta, huwezi kusaidiwa kwenye jambo ambalo unaweza kulifanya mwenyewe. Ndio maana tunahitaji msaidizi, kwa sababu mwanamume peke yake ilionekana ni ngumu sana kusimamisha mji. Kwa hiyo alihitaji msaidizi wa kufanana naye, kama nilivyosema kwamba anafanana kwenye maeneo gani tutaona wakati mwingine, lakini Mungu alimtengenezea msaidizi ili aweze kukamilisha kusudi lake. Sasa swali ambalo tunajiuliza ni kwa kiasi gani, ambalo natamani watazamaji mngejaribu kutafakari na kuona ndoa zinazowazunguka, ni kwa kiasi gani wanawake wamekuwa wasaidizi wa waume zao kwenye maisha ya kila siku. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwa kiasi gani wanandoa wa kiume wametoa room, wametoa fursa kwa wanawake kufanya wajibu wao kama wasaidizi. Maanake kuna mahala pengine mwanamke amechukuliwa kama chombo fulani hivi. Wengine wametuma mwanamke kama chombo tu cha kuzaa basi hivyo. Kuna mtu mmoja, yani unaweza ukatumia maneno magumu sana alafu watu wakasema mtumishi kulikoni. Yule baba alikuwa ameoa mwanamke kwa 300,000, mahali ya 300,000. Katika mihangaiko yake akafanikiwa kupata kununua deep freezer yenye thamani ya 600,000. Siku moja ametoka kwenye pombe zake anarudi nyumbani, anamuuliza yule mwanamke, hivi bei, hebu nikumbushe mahali nilolipa kwenu shilingi ngapi? Yule mwanamke anamwambia ulilipa 300,000. Anamuuliza okay, hiyo freezer tulinunua shilingi ngapi? Yule mwanamke anasema tulinunua 600,000. Akamwambia katika akili ya kawaida maana yake nini hizo figa mbili? Yule bwana mwanamke akawa haelewi bwana anataka kusema nini. Yule mwanamume anamwambia yule mwanamke, nyinyi wawili, kwa sababu mahali yako ilikuwa 300,000 na friji ni 600,000, maana yake nyinyi wawili mnatengeneza hiyo deep freezer moja. Na yule bwana anakwenda mbali zaidi, anamwambia kwa msingi huo maana yake ni aheri wewe ufe kuliko hiyo deep freezer kufa. Haya ni maneno ya kihuni kabisa. Mwanamume wa jinsi hii hakuna namna atampa mwanamke wake nafasi ya usaidizi, kwa sababu anamuona ni kama kitu tu hivi. Lakini ni dhamana kubwa kiasi gani wake zetu wamezibeba kwenye maisha yetu. Unapotafakari juu ya usalama wetu, unapotafakari juu ya maisha yetu ya kawaida tu, mwanamke anayo nafasi kubwa sana. Lakini ni wangapi wanaume wametoa fursa mama afanye sehemu ya usaidizi?
Lakini pia ni mara ngapi wanawake wenyewe wametambua kwamba wanayo nafasi ya kuwasaidia waume zao katika majukumu kadha wa kadha, lakini zaidi kwenda kutimiza malengo ambayo Mungu alimkusudia kuwepo duniani. Hiyo ni nafasi ya kwanza, msaidizi. Nafasi ya pili ambayo natamani tujifunze leo ni kuwa ndugu. Unapooa au kuolewa, mwenza wako anageuka kuwa ndugu. Na hapa ni vizuri sana, wanandoa wengi sana tumechemka hapa. Unakuta mtu akisema kwenye nyumba baba anaumwa, maana yake ni baba yake mzazi. Yule baba wa mwenza wake hatumii neno baba, anamwambia baba yako amepiga simu anaumwa. Haya ni makosa makubwa sana. Mnapoingia kwenye ndoa mnafanyika kuwa ndugu. Jambo linalomgusa mke wako kwenye familia yao ni la kwako na kinyume chake vivyo hivyo. Na wanandoa wengi sana hapa tumeharibu kwa sababu tumebaki kuwa sisi kama ndugu. Kama mimi ni ukoo wa kina Mapunda, manake wale wa kina Mapunda ndio ndugu zangu, lakini wale ukoo wa kina Steven Ng'weng'we kule wao sio ndugu zangu. Kwa nini? Kwa sababu nimekataa kujiunganisha na hao watu. Hili ni kosa kubwa sana. Ni vizuri sana wanandoa na wale mnaotarajia kuingia kwenye ndoa kuelewa kwamba unapoingia kwenye ndoa, maana yake mwenza wako anakuwa ndugu yako. Anakuwa ndugu yako kwa jinsi gani? Kwa namna ambavyo wewe unahusika na mambo ya kwao. Siku moja kuna bwana mmoja alimwambia mke wake, baba anakuja kesho kututembelea. Sasa yule mwanamke kwa sababu yeye anaamini sio ndugu wa huyu, aliamini huyu bwana anazungumzia baba yake mzazi. Kwa hiyo akafanya maandalizi ya hovyo tu kwamba basi baba yake anakuja, pika mchicha pale na nini na vitu vya namna hiyo. Muda ulipofika, mgeni anagonga mlango, anafunguliwa, ni baba yake mzazi yule mwanamke. Yule mwanamke akamwita yule bwana chumbani, akamwambia, bwana, mbona hukuniambia kama baba yangu ndo anayekuja? Wewe ulisema baba, mimi nikajua baba yako. Akamwambia, sasa tutafanyaje? Anaanza kupanic. Baba amekuja kutoka mbali, itakuwaje ale mchicha? Akamwambia, nikuone ukifungua gate kwenda kutafuta chakula tofauti na ulichoandaa kwa ajili ya mgeni, kwa sababu uliandaa ugali na mchicha. Baba ambaye ni baba yako atashiriki, hakuna mabadiliko yoyote. Yule mwanamke akalazimika kuomba radhi na kuanza kuona kwamba kumbe alifanya makosa, kwa sababu yeye hakutaka kuwa ndugu. Angekuwa ndugu angeweza kuuliza hata swali fulani na kuweza kupata majibu sahihi, lakini angekuwa ndugu kwake yeye, baba wa mume wake na baba wa kwake wangekuwa na thamani sana. Asingehitaji kufanya maandalizi ya chini, kwa sababu baba anayekuja ni baba wa mume wake. Kwa hiyo ni vizuri sana wana familia, wanandoa, tukatambua kwamba mke wa kwako, mume wa kwako ana element ya kuwa ndugu, anatakiwa awe na sifa ya kuwa ndugu. Na hapo utaona kwenye matukio. Kwa mfano, leo hii mke wako, mume wako anapata msiba, wewe ni kwa kiasi gani unakuwa sehemu ya maumivu ya mwenzio? Ni kwa kiasi gani ndugu zake wanapopita kwenye changamoto, wewe unakuwa sehemu ya maumivu ya mke wako, sehemu ya maumivu ya mume wako. Wanandoa wengi tumepishana na hili kwamba mkeo au mumeo anapopata changamoto kwao, anapofiwa kwao, wewe hujioni kuwa sehemu ya yale maumivu, kwa sababu tumekataa kujiungamanisha kama ndugu. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Lakini sehemu ya tatu, nafasi ya tatu ambayo natamani tuseme kwa dakika hizi chache ni nafasi ya mwenza wako kuwa rafiki yako. Hapa kumekuwa na tatizo kubwa sana. Wanandoa wengi sio marafiki. Hakuna component ya urafiki kati ya mume na mke, na hii ni hatari kubwa sana. Na hapa nigombane sana na wenzangu ambao kuna wakati fulani nawaambia wameokoka mpaka wamepitiliza. Ipo Zaburi ya kwanza ambayo inazungumza habari ya kutokaa barazani kwa wenye mizaha. Watu wengi sana wameitumia hii Zaburi vibaya kwa kuamini kwamba jokes, utani, kuchekeshana ni sehemu ya mizaha ambayo imekemewa kwenye Zaburi ile ya kwanza. Jambo hili ni kosa kubwa sana, na ndoa zetu nyingi sana zimeshambuliwa kwa sababu ya kushindwa sisi kama wanandoa kusimama kama marafiki. Ni kwa kiasi gani mume wako amesimama kuwa rafiki? Ni kwa kiasi gani mkeo ni rafiki yako? Ni kwa kiasi gani unatoa rumu ya kutaniana na mwenzio? Ni kwa kiasi gani unaweza kupata nafasi ya kumchekesha mwenzio kwenye maisha yenu ya kawaida? Hapa kuna tatizo kubwa sana. Hapa kuna tatizo kubwa sana. Lakini angalizo ambalo natamani kulitoa kwa wanandoa, tunashauri wanandoa wawe na vipindi vya kutaniana kama wenza. Mnataniana, mna joke, mnafanya vitu vya namna hiyo. Lakini angalizo kubwa kuliko yote kwenye utani, usimtanie mwenzio kitu kinachofanana na ukweli. Atajua ni ujumbe unaotaka kuupitisha kwa njia ya utani.
Ni vizuri sana kuangalia unamtania mwenzio kwenye kitu cha namna gani. Tania kwenye kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba hiki ni utani. Lakini haiwezekani mwenzio ni mwembamba wa maumbile, alafu wewe unazungumza utani unaohusiana na wembamba wake. Atajua kabisa mume wangu, mke wangu anapitisha ujumbe kwa njia ya utani. Mkeo au mumeo ni mnene, ana mwili wa shukrani, akila ananenepa, unazungumzia utani unaohusiana na ukubwa wa mwili wake. Jambo hili haliwezi kuwa baraka kwa mwenzio. Kwa hiyo ni vizuri sana tunaporuhusu utani, tunaporuhusu kuchekeshana, utani uwe ni utani ambao una sura kabisa ya utani, lakini usiwe utani kama njia ya kutaka kupitisha ujumbe ambao unataka kumwambia mwenzio, lakini unaupitisha kwa njia ya utani. Mwenzio ni mchafu. Utani unaohusiana na uchafu ni vizuri sana ukauepuka. Maanake kuna watu wengine wako very rough. Unakuta kama ni nyumbani vyombo tu vimekaa, vyombo vya juzi mpaka leo vipo. Kama ni baba, nguo mpaka mama ingilie kati kubadilisha na vitu vya namna hiyo. Ni vizuri sana tukajifunza namna ya kutania kwenye maeneo ambayo wenzetu hawatapata wasiwasi wa kujua kwamba hapa napitishiwa ujumbe kwa njia ya utani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine la nne ambalo, nafasi ya nne ambayo natamani leo niseme na nyinyi wakati huu tunaelekea kumaliza kipindi chetu kwa leo, ni juu ya nafasi ya mwenza wako kuwa mshauri wako kwenye maisha haya. Ni jambo muhimu sana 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 sana. Mwenza wa maisha yako, mwenzio katika ndoa, ukampa fursa ya kukushauri, ya kuwa mshauri wako. Anakushauri kwenye maeneo gani? Kama una mpango yoyote ya kimaisha, mpe nafasi ya kumshauri. Kama unataka kufanya jambo fulani, mpe nafasi ya kushauri. Bwana asifiwe. Wanawake, katika hili niwaambie jambo moja. Hamjafanya vizuri sana kwenye maeneo ya mavazi hata na aina ya nywele mnazotengeneza. Jambo hili ni muhimu sana kujua kwamba unatakiwa, kwa sababu unapokuwa na mwenza wa maisha yako, anayo yeye ndio mtu wa karibu na mtu wa kwanza, ndio mdau mnufaika wa kwanza na urembo wako na vitu vya namna hii. Ni mara ngapi tumewashirikisha waume zetu juu ya nywele tunazotaka kwenda kutengeneza? Au pressure yetu imekuwa fashion iliyoko kwenye soko, au pressure yetu imekuwa marafiki zetu, au wakati mwingine hata wapenzi wetu wa miaka ya nyuma. Kwa kiasi gani mumeo ameshiriki kushauri aina ya nywele unazotengeneza? Kwa kiasi gani mumeo ameshiriki aina ya mavazi unayovaa? Kwa kiasi gani mke wako ameshiriki kwenye namna unavyovaa? Bwana asifiwe. Wanaume wengi tumewanyima wenzetu nafasi ya ushauri. Unakuta baba anataka kujenga nyumba, yes, ni jambo jema, lakini mama kwa nini asipewe nafasi ya kuulizwa kwamba mke wangu natamani kujenga nyumba, nini maoni yako kwenye hili? Ili mama naye aweze kuzungumza jambo, aweze kutoa ushauri. Unafika mahala una dilema, unataka kununua gari, unataka kujenga nyumba, uanze na kipi? Huyu ni binadamu aliyekamilika. Mungu alimleta mke kwako akiamini kabisa kwamba anayo nafasi ya kukushauri, anayo nafasi ya kukamilisha pale ulipopungua. Kwa nini usiliweke mezani mkajadili kwa hoja kwamba mama aseme kwamba natamani 1 2 3 4, sababu zangu ni 1 2 3. Mpe nafasi ya kushauri. Wanandoa wengi tumeshindwa kutoa nafasi ya ushauri kwa wenzetu. Tumeshindwa kutoa nafasi ya kushauriwa na wenzetu, na kwa sababu hiyo wenzetu wamejisikia kuwa wanyonge. Inawezekana mama ni mfanyakazi, hakuwa mfanyakazi na una mshahara wako. Unapotaka kufanya jambo, mpe nafasi mumeo ashauri juu ya jambo unalotaka kulifanya. Lakini pia ni vizuri ukampa nafasi hata ya kudesign namna mnavyofanana, kwa sababu ni hatari kubwa sana ukawa una muonekano unaovutia watu wengine wakati mumeo unamboa. Jambo hili linaweza likatengeneza njia ya mume wako kutoka nje ya ndoa. Halikadhalika kwa wanaume, tujaribu kuwasikiliza wake zetu wanataka nini. Kama mama anapenda aina fulani ya mavazi na wewe huna zuio lolote la haki, jaribu kumsikiliza na kuvaa vile ambavyo mama anafurahi. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho, nafasi ya mwisho ambayo natamani tuiseme kwa siku ya leo ni juu ya nafasi ya mwenza wako kuwa mpenzi. Hapa ni mahala muhimu sana. Mwenza wako katika hali yoyote ile lazima awe mpenzi wako. Na kama mpenzi, manake unao wajibu wa kuhakikisha anaona raha ya kuwa na wewe, anajisikia amani, anakumisi anapokuwa mbali na wewe. Sio mara moja, sio mara mbili tumeona wanandoa wakitamani kuwa mbali na wenza wao. Kwa nini? Anakwambia, oh, bwana anaboa huyu mtu. Siku moja nikapata mshtuko kabisa. Mama mmoja anasema kwa kweli sio siri, maisha ya kukaa pamoja ni magumu sana, bora kila mtu akakaa mbali. Nikamuuliza kwa nini? Anasema ukikaa mbali unaweza ukatumiwa hata message ya kwamba nimekumisi, lakini mkiwa pamoja hiyo message haiwezi kutumwa. Nani anasema kwamba watu mkiwa pamoja huwezi kutumiwa message ya nimekumisi?
Uko kazini, mama yuko nyumbani, mama yuko kazini, uko nyumbani. Kuna shida gani kumwambia mke wangu, mume wangu nimekumisi? Na hapa ni vizuri sana wanandoa tukajitahidi kadri inavyowezekana kuhakikisha kwamba tunafanya wajibu wetu kama wapenzi. Wapenzi ni pamoja na kufurahishana pindi linapokuja tendo la ndoa. Na hapa wanandoa lazima nizungumze kitu kidogo, kwamba ni vizuri sana tukachukua muda kujifunza kwamba ni mambo gani ambayo nitayafanya kwa mwenza wangu yatamfanya aone thamani, aone raha ya tendo zima la ndoa. Wanandoa wengi sana hapa tumekuwa wababe, tumekuwa wakorofi au tumekuwa wazoefu. Tumetoka na uzoefu tuliotoka nao tulikotoka, tukaingia kwenye hii ndoa mpya tukiwa na mauzoefu tuliotoka nayo huku. Nilishawatahadharisha kwamba inawezekana kabisa uzoefu wako uliopata wa kimapenzi kwenye sehemu fulani, hapa ikawa sio sehemu yake, ikawa hapana nafasi yoyote, ukafanya ukaonekana tu kama vile unamkera mtu fulani. Ni vizuri sana tukapata nafasi. Mungu aliweka utaratibu mzuri kabisa kwamba wanandoa, mimi leo mwanandoa, sehemu ambayo najisikia amani, najisikia burudani, mke wangu akinishika, mimi mwenyewe nikijishika, hakuna burudani yoyote nayosikia. Ni kwa sababu gani sasa? Nini ninachotaka kusema? Ninachotaka kusema ni kwamba vile vitendo ambavyo mwanamume anavifanya kwenye mwili wa mwanamke, msingi wake ni kuleta burudani kwenye mwili wa mwanamke. Na kwa sababu hiyo ni vizuri sana ukawa na uhakika na maeneo yoyote unayoyatembelea kuwa eneo hili kweli linaleta burudani kwa huyo mtu. Na itakuwa ni makosa makubwa sana kumshika mtu mahala ambako unafikiri kwamba atapata raha wakati hajakwambia hivyo. Mara nyingi sana nimewafundisha vijana nikawaambia sio vizuri sana kujifunza kuogelea wakati wa mafuriko. Wakati mko kwenye mahusiano ya urafiki kuelekea kwenye uchumba, ni vizuri kila mtu akamjua mwenzie kwamba anapokuwa ndani anatamani kitu gani, kitu gani kinampa raha katikati ya chumba kile, katikati ya bedroom. Lakini wanandoa wengi tumeingia na mauzoefu yetu, unakuta unamkamata mtu masikio, unamkamata mtu nywele. Nani aliyekwambia maeneo hayo yanaleta thamani kwa huyu mtu? Na wanandoa wenzangu na wale ambao mnataraji kuingia kwenye ndoa, niwaambie wazi kabisa, itakuwa ni ujinga mkubwa sana kutumia muda wako kuchezea nywele za mtu wakati haziproduce any effect. Ni vizuri sana ukapata uhakika kwa muhusika kwamba ni jambo gani ambalo ukilifanya kwenye mwili wake linaleta hamasa, linaleta thamani ya mikono yako, thamani ya ulimi wako kwenye mwili wake. Nje hapo tutakuwa tunazunguka, hatu meet target. Ni vizuri sana tukawa na vipindi vya kujifunza wenzetu wanataka nini, kujifunza maeneo ambayo wenzetu tukiwashika, wenzetu tukiwabusu, wenzetu tukifanya kitendo chochote kile yataleta positive impact, badala ya kung'ang'ana tu kwamba mbona Halima alikuwa na jambo hili na lilikuwa anafurahisha huyu, kwa nini afurahi? Halima na huyu uliye naye ni vitu viwili tofauti. Rehema na huyu uliye naye ni vitu viwili tofauti. Anna na Josephine ni watu wawili tofauti. Ni vizuri sana kila mpenzi ukamchukulia kuwa ni tofauti na mwingine badala ya kuendelea kukalili. Naye rafiki yangu alikuwa na mpenzi wake fulani, alikuwa anafurahia sana kitendo fulani cha kupigwa busu mahala fulani. Siku moja akawa yuko busy anampiga busu mpenzi wake mpya, akashangaa yule mpenzi wake anacheka. Tukuuliza kuliko, akasema yani uliponibusu hapo ni mahala ambapo hata kama nimekasirika lazima nicheke. Wakati bwana huyu alikuwa anatarajia kwamba afanye kwa kubusu pale, maana yake angepata matokeo fulani chanya. Ni wasihi sana wanandoa wenzangu, tupate nafasi ya kujifunza kutoka kwa wenzetu wanataka nini, hawataki nini. Uzoefu wetu unaweza usiwe na nafasi kubwa kwa huyu mtu tuliye naye sasa. Baada ya kusema hayo sasa ni washukuru sana wale wote ambao mnatumia muda wenu kwa ajili ya kutufuatilia. Mungu wa mbinguni awahesabie faida na wala sio hasara. Niombe sasa tufunike macho yetu tumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu ya nafasi tena nyingine ambayo Bwana umetupa sisi watoto wako kusikiliza mafundisho haya ya ndoa. Ninaamini Mungu watoto wako wa kike na wa kiume wamefuatilia na kwamba liko jambo linakwenda kutengenezwa katikati ya maisha yao. Simama kama Mungu katikati ya maisha yetu kuhakikisha kwamba ujumbe unaotamani kwa ajili ya nusura ya ndoa zetu unakuwa sawa. Asante kwa sababu ya uaminifu wako kwenye maisha yetu, kwamba kila tulipokuita uliitika, na kwamba tunaamini hata katika hili Bwana utaitika na kuja kutupigania ndoa zetu hizi zilizopo na zile zinazotarajiwa. Asante kwa ajili ya uaminifu wako kwenye maisha yetu. Tunajiweka mikononi mwako Mungu, tukiamini Bwana hakuna jambo lolote tulilolitamani kutoka kwako utatupishanisha nalo. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.